Ulishawahi kujiuliza sifa za mtu mjinga? Yaani mtu mjinga ana sifa zipi ili kumtambua kwamba huyu ni mjinga? Basi ungana na mimi kwa FungukaNaMimi TV. Hizi ni sifa tano za mtu mjinga. Sifa ya tano na mashaka utakuwa nayo. Sifa ya kwanza, tuanze hivi. Okay. Sifa ya kwanza, mtu mjinga anajua analolifanya halifai, lakini bado analifanya. Anajua kuwa hili ni kosa, ila analipa uhalali kuwa sio kosa. Tena hupendelea kurudia makosa yale yale aliyoyafanya jana. Sifa ya pili, mjinga ana kiburi. Anashindwa kutofautisha kati ya kiburi na misimamo. Kiburi chake kinamfanya asipende kushauriwa, kujitafutia mashauri yake mwenyewe. Sifa ya tatu ya mjinga ni mpuuziaji mno. Wanajifanya hawajali, wanaleta masiara kwenye mambo yenye kutaka umakini. Sifa ya nne, mjinga haelewi na pia sio mwelewa, na mara nyingi ni wabishi, hawataki kukusikiliza muda wote, wanataka wewe ndiye uwe unawategea sikio usikilize ujinga wao. Hawanaga sababu za msingi. Hebu wasikilize uone. Sifa ya tano na mwisho, mjinga hana hekima. Muda wote wanafoka na kuongea maneno makali machafu, hawaangalii wanazungumza na nani, hawazitambui nafasi zao, na ni rahisi sana wao kukuvunjia heshima hata kama unawasaidia, kwa sababu wajinga hawajui kufikiria, wanakurupuka. Anaweza akawa anadhani anakukomesha wakati anajikomesha na yeye pia. La mwisho, mjinga ukimwambia asubscribe channel ya FungukaNaMimi TV hafanyi hivyo, anakwepa, hataki kubadilika. Okay, shauri yako. Ukitaka video hii kupite, kumbuka haitojirudia tena. Tutane kwa video inayofuata.